The Playlist.
Jamaa anaitwa Gaga Blue, umesikia ngoma yake, yupo na Young D, Young Dar es Salaam. Hivyo hivyo. E bana, Gaga Blue inakuwaje mzazi, uko fresh?
Ya, niko poa.
Hivyo hivyo eh?
Ya, asante.
Kizazi sana. Hii ni kolabo ya Burundi na Tanzania.
Tanzania.
Katika ngoma yako ya hivyo hivyo kuna sauti ya mtoto wa kike nasikia. Ni nani?
Ni mtoto wa papa Tanzania, mwanamke ambaye aliye producer ndio aliyemuita studio, jina yake Neila, Nelina.
Lelina.
Nelina.
Nelina.
Ya.
Oh yes. Hii ni ngoma ambayo imefanya na Young D na imefanyika kwa Mr. T Touch.
Ya.
All the way kutoka Burundi uko na T Touch ndio afanye mkono. Kwa nini?
T-Touch kule kwetu iko juu sana. Ya, watu wote wanamsikia. Sasa nilitoka nyumbani na kuja kumtafuta yeye kwa sababu nyumbani iko nafasi kubwa na
Okay, sawa. Na kwa nini pia ni Young D?
Young D. Young D kwa sasa nyumbani ipo juu na Bongo Bahati Mbaya imeshika nafasi kubwa. Pia nilipenda nyimbo zake tokea ningali mtoto, nilikuwa naona nyimbo zake kwa sababu Young D alianza imba tokea ningali mtoto. Sasa wakati niliona umri wake na wangu, nikaona nikifanya naye collab song inaweza kuwa nzuri na nimekuja. Ya.
Yeah. Umekuwa unafanya ngoma nyingi sana, una ngoma inaitwa Nakupenda na una ngoma nyingi sana. Na all this time wakati unafanya mziki ukaona kwamba this time huyu ufanye collab na msanii wa Tanzania Bongo. Na umeniambia Bongo Flava kule Burundi inafanya vizuri sana.
Ya.
Kwa nini umeamua kuja kufanya collab na kufanya pia project Tanzania Bongo na sio nchi nyingine?
Unajua Tanzania ni nchi kwanza Tanzania ni nchi ambayo iko kwenye ndoto zangu mimi kwa sababu tokea zamani nilikuwa natazama sana game ya hapa Tanzania.
Yeah.
Na pia this time Tanzania kweli game ipo juu sana. Na nimeona nikikuja hapa naweza nikajiongeza zaidi kwa sababu mnafanya professional zaidi na watu wengi wanawatizama. Kwa mfano wewe, nilikuwa kama ndoto kukutana na mtu kama wewe kwa sababu kwetu upo juu, uko katika watangazaji wa kwanza Tanzania wana represent kazi vizuri. Sasa napokutana na mtangazaji kama wewe kwenye radio, naona kama kazi zangu kweli niko najipush zaidi na nina imani watu wengi wanafuka wananitambua.
Yeah. Yes, I know that. Somebody told me that Tambo ni brand kubwa sana Burundi.
Yeah.
One day inabidi nidondoke kule. Nasikia kuna toto za moto sana, though I'm already taken.
Lazima yani utapata yani.
Hiyo ni link tu, yes. Oh yes, Kate, you got some.
Nilikuwa naangalia Instagram page yako, nimeona umempost Harmorapa mkali wao Q-Boy Amber Lulu, actually umempost mara mbili, Chinbiz na Kalisa. Tutegemee project nyingine na hawa watu ama what's really going down?
Kuna video yangu ambayo nimeshuti kwenye video ni Amber Lulu na hao wengine tumekutana na tu Chilbiz tukutana naye Kigamboni kwenye show.
Okay.
Mkali wao pana comedy ambayo alifanya kuhusu mimi.
Yeah.
Harmorapa tukutana naye studio kwa T-Touch, tukapiga tu naye picha ya.
Okay. Chinbiz, umesikia kazi zake, umevutiwa na kazi zake?
Anafaa vizuri, hata nyumbani wanazisikia kwa sababu nyumbani ikiwezekana, kwa sababu unajua mimi nimekuja kujipush zaidi, kila msanii ambaye anafanya vizuri naweza nikafanya naye kazi.
Una mpango wa kufanya naye kazi? Okay.
Yeah.
Na account yako ya Spotify imeanza kurun toka lini?
Unajua mimi katika mitandao niko mgeni kidogo.
Okay.
Ya, na kwa sababu nimepata management ambayo inazoea katika vitu ya mitandao na ndio kwa sasa uko na nipush zaidi.
Okay.
Yeah.
Umeona mchango wowote labda, cause you've been posting kuhusiana na Spotify, you're there. Kuna any feedback nzuri from Spotify, downloads zinaendaje labda?
Zipo sawa, zipo sawa kabisa, mambo yanaendeka vizuri, nashukuru.
Okay.
Yeah.
Uko signed kwenye U and I label.
Yeah.
Hii ni label ya Burundi au ni label ya wapi?
Ya, U and I ni lebo ya Burundi, lakini manager wangu anaishi USA na U and I ipo Burundi hadi USA. Tuna studio ya video na tuna studio ya audio ya, na ndio lebo ambayo imenishika mkono kufika mpaka hapa na ndio mwaka wangu wa kwanza tumeanza nao.
Yeah. Yes.
Yeah.
Kwa muda mwingi sana na muda mrefu sana, mara nyingi sana unakuwa unapenda kuwepo Bongo Tanzania. Mara nyingi sana unakuwepo Bongo. Sometimes unaweza kuondoka na nini, lakini Bongo unakuwepo unarudi sana. Hii inakuwa ni kama second home. What's so special about Tanzania? What's so special about Bongo? Apart ukiachana na muziki ambao unasema kule unafanya vizuri sana, ambacho kinakufanya muda mwingi sana unakuwepo Bongo.
Unajua mara kwanza nimekuja Tanzania nimeona mabadiliko kwenye muziki wangu.
Yeah.
Unaona.
Yeah.
Sasa wakati nimerudi nyumbani nimeona kwa nini sirudi tena Tanzania. Nimekuwa sijafanya vitu vikubwa, sijaonana na watu kama nyinyi.
Yeah.
Na ndio kisa na maana kimenifanya nirudie tena hapa.
Yeah.
Ya, nimeona ni anyway wamenipokea vizuri, kazi zangu zinaendeka vizuri, nipo peace na kila mtu.
Yeah. Yeah.
Sasa sijaona ubaguzi wote ule, na ndio kisa na maana naondoka narudi Tanzania.
Yes.
Ya.
Gaga Blue ni jina ambalo umelipata vipi? Ni jina lako kabisa?
Jina langu Gael.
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 Yeah. Jina langu Gael. Sasa kwa ufupi nimetia ile Gaga Blue. Wakati nimeanza kufanya music nimekuwa dancer, nilikuwa na timu ambayo inaitwa Blue Boys. Ndio ile sehemu nimechukua ile blue nikaileta pale kwenye Gaga.
Yeah.
Yeah.
Msanii gani ambaye Bongo ukiachana na Young D ambaye ni ndoto yako kuja kupiga naye collab?
Wapo wengi, wapo wengi wanafanya vizuri, lakini nikutana na Diamond Platnumz inaweza kasaidia.
Aha.
Yeah.
Na ni mrembo gani Bongo ambaye unatamani udate naye?
Kivipi?
Si awe mpenzi, girlfriend.
Ni celebrity crush, you know, like
Kimapenzi.
Yes.
Kimapenzi
Usafishe nyota kibongo bongo sana.
Umeposti picha ya Amber Lulu.
Yaani Amber ka take over Instagram yako.
Alafu unamposti every now and then.
Amber Lulu ni mtu mzuri. Iko peace na watu, okay?
Unamjua Prezzo wewe.
Na kuhusu kimapenzi sijajifikiria kuhusu hicho, lakini najifikiria kama Vanessa naweza nikatumika naye. Vanessa MDEE, kwa sababu napenda kazi zake jinsi anavyotumika.
Kwa hiyo unataka kuwa boyfriend wa Vanessa ikiwezekana?
Sijasema hivyo.
Ah, si umesema unaweza kutumika naye.
Kikazi, kimusic.
Ah, okay.
Oh yeah, I like that.
Sweetheart wetu kwenye Bongo Flava Music ambaye unahisi labda una crush naye. Tuko na line nzuri ya wasanii wa kike Bongo Flava. Kibongo bongo unamuona nani? Tuko na Nandy, Mimi Mars, GIGGY Money. Who?
Vanessa.
Vanessa.
Yeah, Vanessa ananivutiaga sana.
Still Vanessa.
Anafanya kazi wow.
What do you like from Vanessa? Kitu gani kinakuvutia kutoka kwa Vanessa? Ukiachana na kazi zake.
Ana dance music, kwanza biti zake zenyewe, stage.
Sura, muonekano.
Kuna kipindi hata nimefuata interview umefanya na Vanessa, kwa sababu interview zako nyingi nazifuatilia, napenda gisi anavyojibia kwenye maswali zake kwenye interview, gisi iko open kwa kila kitu.
Yeah. Yeah.
Yeah, mimi napenda kazi zake.
Oh.
Oh yeah.
Yeah.
Muonekano.
Muonekano ni mzuri.
Okay, anyways, Gaga Blue tumeshasikia ngoma yako hivyo hivyo. The video is out yet?
Video imeshatoka. Video imetoka, nimeshuti na Kwetu Studio Msafiri.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. So anything you want to share, do not forget pia kushare your social network situation.
Kuhusu mimi
Yes, anything you want to share to kwa mashabiki, kitu gani ambacho ungependa kuambia?
kwanza naweza nikapenda mashabiki wanisapoti. Unajua niko mgeni hapa kwa mko mamilioni za watu, kwetu tuko wachache.
Yeah. Yeah.
Naweza nikasema wanitembelee kwenye akaunti zangu, kwenye na YouTube, nina Instagram, nina website www.gagablue.com, iTunes, anyway niko pote kule Google Play.
All over. Vizuri sana.
Ya
So hizo ndo social networks ambazo washikaji wanaweza wakakucheki. Gaga yako lakini inaandikwa tofauti, ina double A.
Gaga.
Yes, kwenye Instagram.
Ya tuko katika plan ya kubadili ya kwa sababu hata website yangu iko hivyo, lakini walitupatia baada ya miezi 3 watatoa ile A moja itafika na kwa ya kawaida ya.
Oh yeah. Iwe Gaga ya kawaida. Okay, thanks for your time mzazi.
Asante.
Na nasikia pia kuna project mpya nyingine itakuja soon, yeah?
Ya,
So kidondoka pia hiyo na yenyewe utapita kwenye show la Kibabe kuintroduce, au sio?
asante.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, for the very first time tumesikia vitu kibao kutoka kwa Gaga Blue, mshikaji ambaye anatokea Burundi na amekuja kuintroduce ngoma yake ambayo yupo na Young D Young Dar es Salaam. Hivyo hivyo, the video is out here, tunaweza kaenda kwenye YouTube ukaicheki, na soon atakuja na project yake mpya, so utaisikilizia na utakuja of course utaisikiliza right here kwenye The Playlist Times FM. Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka LilOmmy the MVP.
The Playlist.
Tecno Phantom 8 kwa legendary.